Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana, tupo kwenye saiti yetu ya Tabata Kisukuru na hapa ni nyuma tu ya magereza ya Segerea. Umeona bwana eh? Na kwa mara ya kwanza kabisa nilikuja, nadhani niliwaeleza kwamba tulikuja tukavunja, palikuwa kuna nyumba ya zamani hapa tukavunja, na kwa mara ya pili nikaja tukaanza kuseti misingi yetu, na sasa hivi zoezi ambalo linafanyika ni zoezi la ujenzi wa msingi. Leo tuna siku takriban kama ya nne ya tano hivi. Changamoto ilikuwa kule ambapo msingi wetu umenyanyuka sana kama ambavyo unavyoona, lakini kwa sasa hivi naweza kusema deal done kwa upande ule ambao wenye changamoto ambao ni ukuta wake umenyanyuka sana. Kwa sasa hivi tuko kipande hiki hapa. Naweza kusema familia hii ya kwanza tumeshamalizana nayo. Familia ambayo tunaendelea nayo kwa sasa hivi ni hii ya upande wa huku ambayo yenyewe tofali zake haziingii nyingi kama ambavyo zilivyoingia za kule. Kule kidogo tofali zimeingia nyingi, na hata ukitizama mpaka mtu anataka kuzikwa yule na tofali. Na ndio maana ukiangalia vizuri nimeotesha nguzo. Hapa kuna elimu kidogo naweza nikawapa wadau wangu, sababu tupo kwenye kusanuana na masuala mazima ya ujenzi. Ukiangalia huu msingi wangu ni msingi ambao naweza kusema mrefu sana, ukuta wake ni mrefu. Lakini unaweza ukaniuliza kwa nini katikati sijaotesha mkanda. Ni kwa sababu kwanza nina nguzo mbili ambazo kuna nguzo moja hii hapa na nguzo ya pili ile kule. Hii sijaotesha mkanda kwa chini katikati kwa maana huu ukuta una partition takriban tatu. Una partition hii hapa, una partition ile pale, una partition na ile kule. Hii peke yake hichi kipande ambacho tuna tofali zinachoma ni sapota tosha sana kwenye swala zima la ukuta ambao umepanda juu kama hivi. Kwa hiyo light kama ukuta ungenyooka moja kwa moja kusingekuwa na tofali ambazo zinachoma hivi, maana yake ni lazima ningefunga mkanda miwili. Lakini kwa sababu kuna tofali zinachoma hivi, yani kwa maana ya huu ukuta, alafu nina nguzo pembeni, inakuwa haina sababu ya kuotesha mkanda mwingine. Kwa hiyo kila jambo linafanyikaga kwa sababu. Umenielewa eh? Kwa hiyo ukizingatia hilo, maana yake hata kuna gharama za ujenzi zinakuwa zinaepukika, kwa sababu unaweza ufunge mkanda ambao hauna sababu ya msingi. Lakini chini tulivyoanza tulimwaga zege kwa ajili ya kuboresha msingi wetu. Umeona bwana eh? Tulimwaga zege, ile bezi yetu ilikuwa ni ya zege kabisa, sio ya mchanga. Na sasa hivi zoezi ambalo linaendelea ni upande wa familia nyingine, na ramani yetu ni hii hapa kama ambavyo unavyojionea. Hii ndio body structure kwa maana ya muonekano wa hii ramani, lakini ramani yenyewe kwa maana ya floor plan yetu ni hii. Kwa hiyo nyumba ambayo tunaizungumzia sasa hivi naweza kusema imemalizika kwa asilimia 90 ni hii hapa, sababu hii ni nyumba ambayo ina familia mbili. Hii ni apartment ambayo ina familia mbili. Familia ya kwanza hii hapa ambayo ndio hii hapa. Familia ya pili ndio hii ambayo inaanzia kwenye huu ukuta mrefu kwenda vile. Kwa familia ya kwanza ambayo ndio hii ni sehemu ya baraza, ambapo hapa ukiingia unakutana na korido fulani hivi, unakuja hapa kuna kijiko, alafu huku kuna sitting room, ukija huku kuna vyumba, hapa kuna chumba master ambayo master yake ni hii, choo chake ni hiki, alafu huku kuna chumba single ambayo public toilet yake ni hii hapa. Kwa hiyo public toilet ipo katikati ya hizi room mbili. Halikadhalika na huku hapa ukiingia unakutana na sitting room, alafu pembeni hapa kunakuwa kuna jiko, alafu ukija huku ndo vyumbani. Kwa maana hapa kuna public toilet, hapa kuna single room, na ukija huku moja kwa moja kuna hiki choo cha master ambacho chake ni hiki hapa. Na ukija kwenye ramani yetu maana yake ni hivi sasa. Umeona, unaingia hapa, hii ndio master ya choo, ya chumba iko hapo, alafu unakuja unakutana na hii corridor hapa. Ukija hapa, hii kuna public toilet, hii kuna room ambayo choo chake tumesema ni hiki, alafu kwa huku kuna chumba single. Sitting room yetu ni hii hapa. Hii ndio sitting room yetu. Umeona bwana, na ukija huku halikadhalika bado misingi hatujaanza kuiseti, lakini ni kwamba kile ndio chumba na choo chake ni kile pale, kwa maana ya master. Ile pale ni public toilet, ile kule single room, alafu sitting room yetu hii hapa. Hapa ndo kuna hilo jiko. Kwa hiyo familia ile kule naweza kusema hata mwenyewe ukitizama misingi yote ishakamilika. Unaona bwana, iangalie kwa uzuri kabisa misingi ya kule naona yote ishakamilika. Kwa sasa hivi tuna kesho tunamalizia huku. Kwa mpaka kesho hapa naweza kusema deal done. Huyu ni mteja wangu pia ambaye na mwenyewe na maana huwezi kumuona bosi hapa. Bosi hapa hayupo. Mwenyewe hayupo Bongo. Umeona bwana, nilikuja nikampa quotation kwa maana ya BOQ yake, Tuma pesa na zoezi lake linaendelea kama ambavyo unavyojionea. Na mkataba wangu hapa mimi ni mpaka kwenye msingi, maana yake nikifika kwenye msingi na mkataba wangu unakuwa umeishia hapo. Kwa hiyo kama tutakuwa tunaendelea, basi unatakiwa kuelewa kwamba nimeongezewa mkataba, lakini mkataba wangu usije baadaye ukaniuliza mbona ile nyumba iliishia kwenye msingi. Hapana, ndipo ambapo mimi na huyu bwana mikataba yetu inapoishia. Kwa mpaka hapo nadhani mmenielewa. Tuko Tabata Kisukuru. Upo nje ya Tanzania, upo wapi? Tuma pesa yako tukujengee. Lengo na dhumuni vilio vipungue, vilio visiwe vingi vya kutapeliwa, vya kudhulumiwa. Mimi nashangaa unakuta kuna mtu anatapeliwa. Unatapeliwa vipi? Angalia mtu ambaye unaona kazi zake zinafanyika, zinaanza kwenye msingi, anachimba msingi, anamaliza, lakini bado kuna mtu anampa fundi ambaye yani hamjui, haoni kazi zake. Sasa sijajua kwa nini hana ofisi, lakini sisi una sehemu ambayo pa kukimbilia ikitokea kuna misunderstanding baina yetu sisi na wewe, una sehemu pa kutupata. Kwa hiyo tuache vilio visiwe vingi jamani. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.